Wiki iliyopita runinga ya Q iliangazia masaibu ya mama huyu Catherine Lisa Wangari Mwangi, mkazi wa Kerugoya, jimbo la Kirinyaga. Ni mama aliyepitia madhila mengi mikononi mwa polisi waliomtaka kutoa ushahidi kuhusu swala analodai hakulifahamu asili au tamati.
Wengine wakanishika miguu na mwingine akanipigilia chupa ina vaginal private parts.
Hii chuma ikawekelewa hapa na ingine hapa. Sasa mimi nikawa nimeshikwa na nini na hiyo mikanda, sasa wakaanza kunipiga huku na mgongo na kwa nini miguu.
Kinitoa huko sikuwa naweza kuenda, ni kushikiliwa, nilikuwa nimeshikiliwa na tu na wao.
Japo baada ya kuishtaki serikali, mahakama iliamuru serikali kumlipa shilingi milioni 7 kama fidia kwa madhila aliyopitia mikononi mwa polisi. Miaka miwili baadaye bado hajalipwa kiasi chochote cha fidia hiyo ambayo sasa imefikia milioni 9. Baada ya kuangazia kisa cha Lisa Wangari, tume ya utekelezaji wa haki maarufu kama Ombudsman imejitwika jukumu la kuhakikisha mama huyo analipwa fidia haraka iwezekanavyo.
Tulichukua hiyo kesi tukaandikia Attorney General, yapata majibu mpaka leo, na sasa tuko tayari kupatiana reminder ya mwisho.
Anaongeza kuwa tume hiyo iliyoasisiwa upya baada ya kupitishwa kwa katiba mpya ni huru na yenye uwezo wa kutekeleza majukumu yake bila kuingiliwa.
Kesi kama hizi sio kesi rahisi. Kwanza ni kesi ya kuhusu pesa. Kesi za kuhusu pesa ni nyingi, zile watu ambao wanadai serikali pesa huwa inalingana na ile budgetary provision yenye hiyo section imepatiwa.
Fauka ya hayo, anadai tume itafuatilia kuhakikisha kila idara husika inatekeleza jukumu lake hadi Lisa apate haki yake.
Kuwa sheria sio mwenye alikosa. Yeye pia kazi yake ni kuona kwamba atapata pesa kutoka kwa hiyo kwa polisi ndio huyo mlalamishi alipwe. Hivyo basi lazima tuifuatilie kwa njia tofauti.
Tulitaka kujua kesi kama hiyo ya Lisa Wangari inaweza kuchukua tume hiyo muda gani kuhakikisha kuwa Lisa analipwa fidia na serikali.
Hiyo 9 million lazima itatoka kwa mwananchi, because jaji hakusema kwamba hao ofisa ambao walitenda haya maneno ndio walipe kutoka kwa tuseme salary yao. Hata tukisukuma, it is tied to the budgetary cycle. Zingine zinachukua very short time, zingine zinachukua maybe even up to a month, but by and large the average is 1 month to 3 months.
Licha ya changamoto zilizopo, Amollo anaamini hatua walizochukua zitaharakisha utaratibu wa Lisa Wangari kulipwa fidia.
Kwa hii kesi, ingawa tunaandika reminder la pili, tayari tumefanya appointment na Attorney General na tutakutana. Gumu sasa ni serikali yenyewe haiwezi kulazimishwa vilivyo. Sasa lazima tutumie njia nyingine ya kuifuatilia, lakini tunadhania baada ya hiyo mkutano tutakubaliana na mkuu wa sheria tuone ni jinsi gani huyu atalipwa.
Katika malalamishi yake vilevile, Lisa aligusia kuwa wakili anayemwakilisha amekuwa akimtaka kutoa shilingi 300,000 kama hongo, jambo tulilothibitisha kwa simu na kupitia kwa jumbe zilizotumwa na wakili kwa mlalamishi.
Kuna kesi mingi ambazo tuko nazo hapa za kuhusu wakili, kwani huwa mtu akilalamika kuhusu wakili tunaelekesha hiyo malalamishi kwa Advocates Complaint Commission. Ikiwa hawatachukua hatua, sasa sisi tunawachukulia hatua kwa sababu the Advocates Complaint Commission is a state agency.
Vilevile tulisema na anayesimamia chama cha mawakili nchini kuhusu swala la wakili huyo.
Kwa ofisi ya mkuu wa sheria hakuna pesa zozote ambazo wanafasiwa kuitisha ili watoe zile pesa ziliamuliwa na koti. Serikali huchukua muda kulipa pesa ambazo zimeamuliwa na koti zilipo mtu. Akuje ama aandike barua kwa chama cha wanasheria, kwa Law Society of Kenya, aandikie chama na aseme kwamba jina langu ni fulani na kesi yangu ni fulani na wakili wangu ni fulani na niko na hii kesi ambayo imekaa sana.
Japo hakuna fidia yoyote inayoweza kumrejeshea Lisa Wangari hadhi yake au kutakasa aliyotendewa, chake sasa ni kusubiri kuthibitisha urefu wa mkono wa sheria, haswa iwapo atalipwa fidia miaka miwili baada ya mahakama kutoa amri hiyo.
Kwa mujibu wa msemo maarufu wa wasemi katika enzi za kusema, ni kwamba mtu anapochelewa kutendewa haki hufananishwa na mtu aliyekosa kutendewa haki kabisa. Hata hivyo, wakili anadokeza kuwa katiba mpya ilibuni njia nyingi za Wakenya kupata haki, Lakini ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha kwamba anazijua njia hizo. Daniel Mule nikiripotia makala ya Msumeno wa Sheria, QTV.